Mithali 18 na ule mstari wa 22, Biblia inasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Unanisikiliza vizuri mwanaume? Biblia haijawahi kuongea apataye mme apata kitu chema. Wewe mwanaume sio kitu chema. Lakini apataye mke, kama umekaa karibu na mke wako, mshike mkono, mwambie mke wangu wewe ni kitu chema. Si umshike mkono basi, mbona mnatazamana kama kengele? Mshike mkono, mwambie mke wangu wewe ni kitu chema. Apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali mbele za Bwana. Nachotaka kukwambia rafiki yangu ni hiki: Mungu hakukupa kitu kibaya. Haijalishi umemzidi elimu, lakini ni kitu chema. Haijalishi wewe una mshahara mkubwa kuliko yeye, lakini ni kitu chema. Na chema chochote kinatunzwa na kulindwa. Kitu chochote ambacho ni chema kina thamani. Ukikiharibu kitaharibika, ukikitunza kitadumu. Mtunze mke wako, mtunze mke wako, umepata kitu chema. Mtunze kabisa, mtunze. Usikubali mke wako alie kwa ajili yako. Usikubali mke wako ahuzunike kwa ajili yako. Unajua ni kwa nini? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Haleluya! Ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa lugha nyingine ni kwamba yeyote ambaye atamthamini mke wake, Mungu atamuheshimu. Unasikia ninachokiongea? Mke wako akilia, Mungu analia. Mke wako akifurahi, Mungu anafurahi. Kwa nini? Mke wako ni password yako. Mke wako ni password. Mke wako ni ufunguo, ufunguo wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba apataye mke ajipatia kibali kwa Bwana. Ndio maana ukifuatilia kwenye familia nyingi, familia nyingi zenye changamoto ya ndoa zina changamoto ya kiuchumi. Familia nyingi zenye changamoto ya ndoa zina changamoto ya magonjwa. Familia nyingi zenye changamoto ya ndoa mambo yao hayafanikiwi. Unajua kwa nini? Chozi la mwanamke ni chozi la Mungu. Usikubali kumliza Mungu kwa kumtesa mke wako.